Ya dua moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu, je, Paulo ni mtume? Na mwalimu wetu wa kwanza ni Alhaji Abdallah Sheikh. Alhaji Abdallah Sheikh, karibu sana. Basi utupe somo, je, Paulo ni mtume?
Takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin amin. Tunatoa salamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ndugu zetu ambao si Waislamu hawajabahatika kwa Waislamu, amani iwe juu yenu.
Amen.
Naam. Leo somo ni kuweza kufahamisha kulingana na imani yetu sisi Waislamu kwamba je, huyu Paulo ni mtume? Hili ndilo somo la leo. Na tutaanza katika Quran katika sura ya 53 aya ya 3 mpaka 4, namna gani manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu wakaja wakatekeleza ule wajibu waliopewa na Mwenyezi Mungu kwa vitabu na dalili. Tunaanza katika 53 3 Quran mpaka 4.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Shona hili andiko kwenye Quran, aya hii kwenye Quran, Mwenyezi Mungu anatuhakikishia sisi Waislamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hasemi kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi, ufunuo aliyefunuliwa kwake. Isipokuwa ni ufunuo aliyofunuliwa kwake. Angalia hili andiko, ufunuo, revelation, ambayo kapewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Malizia 4 kidogo au rudia 4.
Inasema hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Shona, hayakuwa haya isipokuwa ni wahi, ufunuo kwake. Ndio hili lugha ufunuo, revelation, ndio katika ile sura ya pili 121 katika vitabu ni vinne, wale katika Ahlul Kitab tuliowapa Taurat, Zabur, Injil na Quran. Hivi ndivyo vitabu kamili vilivyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aliyekuja kukamilisha Quran ambayo inaitwa Al-Furqan ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi aliyoifanya kama mnavyoona, imani ziko kamili kwamba mwanadamu yuko katika vile alivyoumbwa. Mwenyezi Mungu hashirikishi na kitu chochote isipokuwa tunaamini Mungu ni wangapi? Ni mmoja. Tunaingia katika Yohana 5:30. Tunaangalia ujumbe wa aliyekuwa atakapokuwa iwaje mtume Nabii Isa alayhi salam, ambao ndugu zetu wanamuita Bwana Yesu, naye pia kapewa ujumbe. Naam.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
Huyo Bwana Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Aha.
na hukumu yangu ni haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Hii ndio imani yetu sisi Waislamu kwamba Isa Rasulullah, huyu Bwana Yesu hatafuti mapenzi yake wala kujinaki, isipokuwa katika mteremko wa manabii anasema naye anaongojea wahi kama walivyopewa manabii wahi, haongezi wala hapunguzi. Hivi ndivyo tunavyoeleza kutokana na misimamo ya Qur'ani pamoja na msimamo wa nabii aliyepita aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Huyu ndugu yetu ambaye tunamzungumza leo, je, ni mtume? Mwalimu, tutolee katika Warumi 3:7.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa mwenye dhambi?
Wajua tunatumia maneno yake mwenyewe. Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, si sisi twasema, ni andiko ndilo linalosema. Kwa sababu ya uongo wangu, mbona mnanihukumu kuwa mimi ni mwenye dhambi? Pana alama gani hapo mwalimu?
Kuna question mark.
Question mark, alama ya kujiuliza. Mwenyewe hasemi, anavyosema ajitamkia mwenyewe, na tukaona yuko katika kujitamkia. Tunaangalia katika hizi taratibu ambazo tunazozizungumza, tukiingia katika Wagalatia 3:15, Wagalatia 3:15 hadi 16.
Inasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
Hapo simama. Ndugu zangu, wale wanaompenda Bwana Paulo mwenyewe anasema ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Yule amesema nimepewa ufunuo, mtume wetu asema sisemi yale ambayo ni yangu mimi, isipokuwa ni ufunuo, wahi. Bwana Yesu asema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Lakini hapa andiko, rudia tena kidogo watu wapate kuelewa.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
Aha. Ushaona, nanena kwa jinsi ya kibinadamu ijapokuwa ni agano la mwanadamu. Agano la mwanadamu. Kuna maagano ya Mungu na kuna na agano la mwanadamu. Aha. Maliza.
Hata hivyo, likiisha kudhibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Aha. Shaona, ili andiko linasimama katika msimamo mkubwa sana. Mwenyewe anasema akisha kulithibitisha hakuna mtu anaweza kutoa wala kuongeza, kwa sababu ni mambo kasema mwenyewe na akajieleza waziwazi kwamba agano lake ni la kibinadamu. Hiyo ni Wagalatia 3:15 hadi 16. Tunaona ndugu zetu wapate kuelewa yale maandiko tunayoyatoa sisi, hatutoi katika akili yetu, isipokuwa tunayazungumza kulingana na maandiko yaliyomo ndani ya kitabu cha Biblia. Ndio Wagalatia 3:15 hadi 16. Tukiingia katika Yohana 16:1 hadi 4.
Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae kuwa anamtolea Mungu ibada.
Hayo maneno anatamka ni Bwana Yesu. Maneno haya nimewaambia. Akasemaje mwalimu? Rudia taratibu taratibu. Maneno haya anawapa habari jamaa zake, nimewaambia. Aha.
Msije mkachukizwa.
Msije mkachukizwa. Moja hiyo.
Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi. Imetumika plural hapo.
Naam, masaa yaja atakapodhania kila mtu awauae kuwa anamtolea Mungu ibada.
Aha. Ushaona, ili andiko linawapa watu mwamko wapate kuelewa kama Bwana Yesu na wale manabii walikuwa wanaingia katika sinagogi. Je, hawa ndugu zetu wanaingia katika sinagogi? Nitaeleza kidogo kutokana na mifano. Katika Kenya kuna sinagogi ndogo ambayo iko karibu na Kenyatta University, au sio mwalimu? Nairobi. Pale mahali sidhani kwamba mimi na wewe tutaingia pale. Hivi ndivyo wanavyotumia, wako tofauti baina ya sinagogi na kanisa. Sasa bwana, mtu ambaye anayetoa maneno inatakana wewe ufikirie kwamba Bwana Yesu ametumia maneno mazito kuwapa habari watu wake na kulitokea kweli heka heka. Mwalimu, twende katika Warumi 7:14 mpaka 18.
Warumi 7:14 inasema,
Angalia hiyo heka heka inasema nini ili sisi tuje katika misimamo. Warumi 7:14 18. Naam.
kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni,
Hapo tunasimama kuuliza swala. Mwalimu ambaye ni Paul anakiri kwa kinywa chake, twajua kwamba au twajua kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni. Maana neno rohoni tunavyoelezewa kwamba vitabu vimeshuka 1, 2, 3, 4, akatumia Taurati kwamba zatoka katika nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu za Mwenyezi Mungu. Taurati asili yake ni ya rohoni, anakubali sheria ilisimama kwa wana wa Israeli.
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Ndiyo hapo simama, si mimi nasema, mwenyewe anasema, bali mimi ni mtu wa mwilini. Leo mtu akituambia Paulo ni mtume tutashangaa sana. Mwenyewe anasema mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maliza.
Maana Allahu Akbar, maana sijui nifanyalo,
Ndiyo. Ndiyo, maliza kidogo.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo na ninalolitenda.
Maliza. Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi. 17:14, Taurati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo. Na huyu bwana anapozungumza maneno, mimi humwita mwalimu kwa sababu ndiye anaichukuliwa kwa uzito katika zile barua, kwamba barua zake zina uzito, maana sijui nifanyalo. Mwalimu, endelea kidogo tu.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Aha. Ndio ndugu zetu wakakataa sheria, lakini nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri kwamba sheria ni njema, maana sheria ndio iko katika vitabu. Wana wa Israeli walifuata Taurati. Ukenda katika Wagalatia 4:21 inawekwa vitabu viwili, Mlima Sinai, Arabuni. Sababu hizi ni sheria. Ndio akaja Taurati, asili yake ni ya rohoni. Mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, sijui nifanyalo. Hivi ndivyo tunavyoona kwamba Paulo anaelewa kuna Taurati. Taurati ilikuja ni sheria kwa wana wa Israeli. Sasa hawa ndugu zetu wakawa wao wanamfuata mtu ambaye amekuja kuondoa sheria. Hivi ndivyo tunavyowajulisha namna gani wapate kuelewa misimamo ya hiki kitabu. Ni lazima tuelewe kinachoendelea ni nini. Tunaingia katika sehemu moja kubwa sana katika Wakorinto wa pili 11:16 hadi 17.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali tu kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Ndiyo, maliza. Sasa andiko hili ni mwalimu mwenyewe. Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Mnaponidhania hivi, mnikubali kama mimi ni mpumbavu. Ninenalo silineni agizo la nani mwalimu? Rudia tena. Ninenalo ndiyo.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Nauliza swala, anaijisemea na anawapa sifa mwenyewe, anasema ninenalo silineni agizo la nani? La Bwana.
la Bwana,
Maana ninayoyasema hayatoki kwa Mungu. Si hatari hiyo? Maliza.
bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
Ndiyo. Nafikiri wengi watajisifu kwa jinsi ya mwili, nami nitajisifu. Ndio naona tunaeleza unabii si kitu cha mchezo. Una history katika unabii. Ukenda katika 33:1 mpaka 4, Musa kabla hajafa anatumia vitabu vinne. Anatumia vitabu vingapi? Vinne. 33:1 anawaita wana wa Israeli kabla ya kufa kwake, akawaambia, akawapa habari gani? Akawaambia 33:1, akaanza kuambia Bwana alitoka Sinai, ndio kwenye Qur'an waturi Sinin. Maana Nabii Musa akapewa ujumbe katika mlima Sinai, akawaondokea kutoka Seir. Seiri ndio vimetoka vitabu viwili baina ya Taurati na Zabur. Kapewa Nabii Daud alayhi salam na kapewa Nabii Isa alayhi salam. Halafu aliangaza katika kilima cha Paran. Haya ni maneno Paran, sehemu ambayo kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Bwana Paulo anapoeleza maneno mazito ni kwamba yeye anasema Taurati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo. Tukiangalia vitabu ambavyo ndugu zetu wanavyotuwekea, mara nyingi nawaelezea ndugu zangu Waislamu, juzi nimezungumzia waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, mujadiliane nao. Sisi tumepewa kitabu cha Qur'ani, kina translation ndani yake na ina lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu wameletewa lugha ya Kiingereza, Biblia, sio lugha ya Kiebrania. Mupo? Lau waliletewa ile lugha ya Kiebrania ya Bwana Yesu, maneno ya Yesu hayafutiki, yangalikuwa ni ya kweli. Au nasema uongo jamani? Ndio mimi naeleza katika Taurati 18:20.
Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Aha. Ndio. Aha. Hili neno linatoka katika sheria. Akitokea nabii ambaye hakutumwa na Mwenyezi Mungu na akajitangazia yeye ni mtume, hii ni sharti mtu huyo atakufa. Haya maneno mazito jamani. Tukiwa tunazungumzia masala ya leo, je, Paulo ni mtume? Hivi ndivyo tunavyowabainishia Waislamu. Wanaamini mitume 25. Waliopewa vitabu ni wanne. Waliopewa vitabu ni wanne. Taurat kapewa Nabii Musa alayhi salam, Zabur kapewa Nabii Daud alayhi salam, Injil kapewa Nabii Isa alayhi salam, Quran kapewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni mtume. Lakini hakuna katika histi kwenye Qurani yuko bwana Paulo au yuko Waislamu, hakuna.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini ndugu zetu wakaweza kupata barua. Hii barua walioipata tuiangalie katika Wakorinto wa kwanza 4:14 mpaka 17.
Inasema, siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Hayo ni maneno ya mwalimu mwenyewe. Sisi hatumwiti nabii, twamwita mwalimu kwa sababu kaandika zile barua. Barua za Paul zinazingatiwa sana kwa madhehebu ya ndugu zetu kwamba zina uzito, lakini mwenyewe mwalimu asema siyaandiki hayo ili kuwatayarisha.
Kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo, walakin hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ndiyo, hili ni suala, siyaandiki haya ili kuwatayarisha kama watoto ni wapendao. Wajua kuna baba na kuna watoto. Sasa huyu ndiye baba katika imani ya kuanzisha injili yake. Katika Wagalatia 2:7-8 ana injili yake, sio ile katika Yohana 5:30. Hiyo ni injili yake. Ndio anasema siyaandiki haya kuwatayarisha kama watoto ni wapendao. Ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi.
Basi naam,
Mimi mwalimu, rudia tena, naona saa ziko bado.
tuendelee. Mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Mimi ndiye niliyewazaa. Jamanini, hapo watu wanataka wafikirie, mimi ndiye niliyewazaa. Wajua baba akiwa na watoto wake wawajua. Ndio juzi mimi nikaeleza neno Catholic ni universal. Mwanzilishi ni Bwana Paul, Catholic. Kila litakalokuja dhehebu linarudi kwa barua za Paulo. Nafikiri mupo jamanini, munarudi katika barua za Paulo, sababu injili inayotegemewa sio ile ya Yesu.
Tupo.
Yesu kaingia sinagogi, sisi wengine wenzetu wenda wapi jamani? Kanisani. Sasa haya maandiko yako wazi kuonyesha siyaandiki haya kuhatarisha kama watoto ni wapendao, ijapokuwa mna waalimu 10,000. Hayo ni madhehebu bwana, kila kukichana bado yanatoka tu 10,000, anajua yatatoka mengi sana.
Wajua kuna kitu naambiwa toa sadaka Sheikh. Tena Bwana Yesu katika 6:3 Marko anasema sadaka ukitoa mkono wako wa kushoto usipate habari, mkono wa kuume ufanye nini? Ufanye kazi. Sasa hizi sadaka utazikuta hawapewi maskini shekhe, zinakwenda kwa wenye kufura nini? Matumbo. Hii ndio Wakorinto wa kwanza 4:14. Siandiki haya ili kuwatayarisha kama watoto ni wapendao, ijapokuwa mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Mimi ndio niliyewazaa, yeye ndiye baba aliyezaa yale madhehebu yote.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Sasa nawauliza ndugu zetu, ikiwa mwalimu anasema nyinyi munifuate mimi, na wasihi munifuate nani? Mimi. Ikiwa Bwana Paulo anatumia na wasihi nifuate mimi, ndio tukija katika Wakorinto wa pili 11:16 mpaka 17, anaposema nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Mjaponidhania hivi, mnikubali kama mimi ni mpumbavu, ili nipate angalau kidogo, nijisifu angalau kidogo. Na ni kweli akiimbiwa Paulo utafikiri uko peponi. Zile nyimbo za Mapaulo, nafikiri ndugu yangu Yahya alikuwa kule anaziba, alikuwa akizimba zamani zile nyimbo za Paulo. Ametoka gerezani, alipotoka gerezani ikawa yeye ni mtume. Hizi ndizo nyimbo zinazoimba. Mimi nikieleza kutokana na muda wangu ambao umebakia dakika 4, ni wasia na wapa Waislamu na ndugu zangu ambao si Waislamu. Hili jambo ambalo tunalisimamia hapa, lengo si lengine isipokuwa ni kutafuta uzima wa milele. Mwanadamu anajua akifa yuwarudi kwa Mola wake. Je, umeweka jawabu gani? Ndio andiko tulilotoa katika Wakorinto wa kwanza 4:14. We fikiria, barua imeandikwa, siandiki haya kuhatarisha kama watoto niwapendao, ijapokuwa mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Maana baba atakayesimama sio Yesu. Ni nani jamanini? Nauliza tena, ni nani jamanini? Huyo ndio atakayemfuasi kwa mfuasi kwa ndugu zetu ambao wanadai kwamba Bwana Paulo ni nani? Ni mtume. Ndio nikaeleza katika sura ya pili aya 121, wale katika Ahlul Kitab tuliowapa Taurat, Zabur, Injil na Quran. Nilishangaa leo nikiambiwa kuna 3:1 ndani ya Biblia. Mpaka sasa naitafuta sijaiona jamani. Naitafuta mpaka dai 3:1 ndani ya Biblia sijaiona Sheikh. Nitakwenda kusoma kwa mwalimu aliyeniambia 3:1. Inshallah. Ndio narudi tena bwana. Katika sura ya pili aya 111 Mwenyezi Mungu anasema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hawa ni ndugu zetu wameitwa wakarimu katika 5:82. Wale walio karibu na nyinyi ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Wao hawatakabari, imetajwa wao wakiijua haki husilimu, na ni kweli. Ulimwengu leo, si kuanzia Europe mpaka Afrika mpaka Asia, wale waliokuwa ni wafuasi wa Bwana Paulo leo wanaoamini Bwana Paulo ni mtume, leo wameconvert katika Uislamu na ni walimu katika mashule ya Kiislamu. Ndio nikatoa wasia kutokana na dakika zangu mbili. Haya maneno tunayoyazungumza hapa, nendeni majumbani, fungueni vitabu, andikeni hizi verse, uende ukatumia akili yako, ili wewe hakuna mtu atakusaidia. Kaburi ni lako peke yako. Mambo mawili, ima wewe utakwenda katika pepo au utakwenda katika moto wa Jahannam. Neno ni moja. Waislamu wanaambiwa imma shakiran wa imma kafura. Imma wewe utashukuru kwa neema utakayopata huko kwamba leo waingia katika paradisi ya Mwenyezi Mungu, au leo utakasirika uenda katika moto wa Jahannam. Na mimi nataka nitoe dua kutokana na dakika moja. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.
Amen. Amen.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amen. Amen.
Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amen. Amen. Amen.
Rabbana ighfir lana wa liwalidina.
Amin.
Natoa dua ya kuaga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir.
Haya, nafikiri mshamuelewa Muislamu alivyoeleza Paulo kwamba si mtume. Sasa tunaletwa ndugu zetu Bwana Paulo somo yake aje muingize ndani ya utume.
Asante sana mabwana wenye viti kwa kunipatia fursa hii kuja kuleta ushahidi ya kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa maandiko. Ninaona ndugu zangu wameshangaa sana leo Biblia kusomwa hadharani, Biblia 3:1. Haleluya! Kumbe maskini ya Mungu hawajui, wao wanaanza tu Mwanzo 1:1. Biblia ina mambo mengi. Sasa mkitaka mujue Biblia, munakuja kwetu wenyewe tuwafundishe. Leo wanaona ajabu Biblia iko 3:1 na inasema ni maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa kama vile alivyonisema ataniona mbele yangu, basi unakuja tuonane ili nikupatie mambo mazuri. Asante sana. Ninaingia moja kwa moja katika mada. Unayeniangalia na unayenisikiza, sasa sikiza kwa makini ujue vipi Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mzee wangu Abdallah amezungumza mambo mengi, anatoa maandiko pale Paulo anasema yeye haneni agizo la Bwana. Anatoa andiko pale Paulo anasema yeye ni mpumbavu. Anatoa andiko katika Rumi 7 pia 14 ambapo anasema Torati asili yake ni rohoni, lakini yeye yuko chini ya dhambi. Maandiko hayo mengi sana ameyatoa, na ndiyo maandiko yanayotolewa na wale watu ambao wanakataa kuwa Paulo ni mtume. Lakini leo hii nataka mwalimu na alokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo aitwaye Bwana Petero atuambie haya maneno ambao watu wanayazungumza kuhusu nyaraka za Paulo, je, ni ya kweli ama ni kutokuelewa kwao? Tunaanza na Petro wa pili sura yake ile ya 3 aya 15 na 16. Msomaji.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Ndiyo. Ndiyo.
alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa,
Aha. Kumbe kwanza Paulo kuandika nyaraka zake zote huwa anaandika kwa hekima. Haandiki hivi hivi tu fwa, anaandika kwa hekima. Malizia andiko.
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Vile vile katika nyaraka zake zote zile ndugu yangu Abdalla alizozitaja Warumi, aliyotaja Wakorintho wa pili, aliyotaja zile akina Waefeso zote.
akitoa humo habari ya mambo hayo.
Aha. Akitoa humo Bwana Paulo habari ya mambo hayo
Katika nyaraka hizo hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo
katika nyaraka hizo za Paulo, Aha. Aha. Ndio manake. Sasa sikiza, na mambo hayo ambao ni vigumu kuyaelewa, kama vile Paulo kujiita mpumbavu, kama vile ngoja msomaji, kama vile Paulo kujiita ana dhambi. Sasa mambo hayo
watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa.
Aha. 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 Ndio maana yake. Sasa ukija kumuona mtu hapa anasimama na ujasiri, o Paulo alijiita mpumbavu, o Paulo alijiita ana dhambi. Maskini ya Mungu, kwanza hana elimu, amekwenda na maji. Pili, hana hekima, anatapatapa. Ndio maana yake sasa. Lakini sasa ninataka niwaanzishe safari kama vile alivyokuja ndugu yangu Abdalla. Mimi sina wakati ati wa kusema Paulo hakuwa mpumbavu, hakuwa nini. Wakati ule tunauweka katika dakika 10 10. Mimi ninatoa ushahidi tu ndani ya Biblia, na maskini leo watashangaa ndani ya Qur'ani pia inajua Paulo ni mtume. Leo mtajua mambo makubwa sana, bora tu mambo taratibu. Tumekuja na Qur'ani safi sana inaitwa ya Ibn Kathir, Qur'ani ambayo ndiyo nzuri kabisa katika kutafsiri aya za Qur'ani. Leo itasema Paulo ni mtume ama Paulo alikuwa janja tu. Mwanzo Mwenyezi Mungu anachagua vipi mitume? Msomaji upo?
Nipo
Mhubiri 12:5-6 chap chap.
Mhubiri
12:5-6
12:5-6 inasema, naam,
inasemaje? Aha.
Haraka haraka msomaji.
Wataogopa kilichoinuka.
Unasoma ngapi?
12:5-6.
Na Hesabu 12:5-6.
Oh, 12 Hesabu.
Kimbia hapo chap chap. Aha.
Samani ilikuwa nasoma Mhubiri.
Ah, sawa sawa, ya, soma Hesabu.
12:5-6 inasema, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
Inasemaje? Bwana Mwenyezi Mungu anashuka katika nguzo ya wingu.
akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Aha. Ndiyo. Aha.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akawaambiaje? Ndiyo.
Akiwapo nabii kati yenu,
Sasa sikizeni nyinyi Wayahudi nyinyi, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana Jehova
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake huyo nabii katika maono
nitasema naye katika ndoto.
na nitasema naye katika ndoto. Asante sana msomaji. Kumbe ili nabii atokee lazima kwanza Bwana ajifunue kwake katika ndoto na maono. Sasa ili mimi Paulo nimsimamishe somo yangu Paulo ndani ya Biblia ya kwamba ni mtume, wapi wapi Mungu alijifunua kwake? Si ndio maana nimekuja hapa. Sasa tutataka tumsikie Paulo mwenyewe atuambie nani alijifunua kwake. Alafu sasa huyo ambaye alijifunua kwake tuangalie, je, ni kweli kama ilivyosema mhubiri? Na ikiwa si kweli, tunazidi tena kuchunguza kwa nini anakuwa mtume. Ndio maana tumeleta mjadala huu. Msomaji, 22:6 Matendo. Tunamsikia Paulo mwenyewe anasemaje.
Inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Damaski,
Sasa Paulo mwenyewe anatoa ushuhuda vipi anakuwa mtume alipokuwa anasafiri akielekea Damaski wakati wa mchana kabisa.
wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni
Ehe. Ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni, haikutoka chini ya ardhi, ilitoka mbinguni.
ikanimulika pande zote.
Aya,
Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
asemaje? Ehe. Ndiyo. Sasa kuna bwana anajifunua kwa Paulo, anamwita Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Malizia.
Nikajibu, wewe unani Bwana?
Sasa Sauli anamuuliza, wewe ambaye unajifunua kwangu sasa hivi ni nani Bwana?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi.
Akakwambia, akamwambiaje? Ehe. Ehe. Asante sana. Sasa yule Paulo analeta ushahidi ya kwamba anafunuliwa na yule anayejiita Yesu Masihi. Asante sana msomaji. Je, huyu Yesu Masihi alijifunua mara moja tu kwa Paulo? Twende aya 17 na 18.
Aya 17 inasema, ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu,
Inasemaje? Akawa Paulo alipokwisha kurudi Yerusalemu.
nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu,
Sasa hii mara ya pili Paulo yuko Yerusalemu ndani ya hekalu anaswali,
nikawa hali ya kuzimia roho, nikamwona, naye aliniambia, hima utoke Yerusalemu upesi,
akazimia roho. Endelea. Aha. Sasa hiyo ndio point. Ima fanya utoke Yerusalemu. Kwa sababu gani?
kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako.
Aha. Unaona sasa, kumbe jamani, ule ushuhuda wa Paulo ya kwamba alitokezewa na Kristo watu hawatakubali. Ndio maana sasa hivi umesikia, kumbe historia inajiregelea. Kumbe wale wasiokubali ushuhuda wa Yesu kwa Paulo, kumbe mpaka sasa wapo, si ndani ya Biblia tu, mpaka sasa wapo. Asante. Sasa basi tunakuja kuangalia vile Paulo mwenyewe alivyojishuhudia, yeye mwenyewe alivyojishuhudia. Msomaji, Timotheo wa kwanza 1:1. Angalia vile Paulo anavyojishuhudia sasa yeye mwenyewe, kama ni mtume ama si mtume, tuangalie mambo.
Timotheo wa kwanza 1:1 inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Aha. Ndiyo inasemaje? Aha. Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Haleluya!
Amen. Twende hiyo hiyo Timotheo ya kwanza 2:7.
Inasema,
Inasemaje?
nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume
Aha. Aha. Unaona Paulo sasa anasema, nami kwa ajili ya huo nimeekwa niwe mhubiri na mtume. Ukimalizia andiko linasema kwa mataifa. Sasa point iko hivi.
yote.
Kwa ikiwa Mungu ndio anayejifunua kwa mitume, kama tulivyoona katika Mhubiri 12, ikiwa Mungu ndio anajifunua kwa mitume, vipi Yesu anajifunua kwa Paulo? Huyu Yesu kwani na Mungu kuna nini? Ndio swali hilo sasa.
Na swali lenyewe Yesu tunakuachia wewe mwenyewe utujibu. Yohana 10:30.
Yohana 10:30 inasema
Ndio maana yake hiyo. Inasemaje hivi, wewe Mungu na Yesu muna uhusiano gani mpaka Yesu ajifunue kwa Paulo?
mimi na Baba
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja.
tu umoja.
Asante sana. Hivi kumbe siri ya Mungu ndiyo siri ya Yesu. Siri ya Mungu ndiyo siri ya Yesu. Kwa nini? Yohana 5 aya ya 20.
Yohana 5:20.
Aya ya 20. Sasa hapo ndio tunapata ile picha kamili. Kwa nini Paulo anafunuliwa na Yesu Kristo?
Inasema kwa kuwa Baba ampenda mwana,
Inasemaje? Unaona sasa, hiyo ndio point. Kwa kuwa Baba ampenda mwana,
naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe,
naye huyu Baba humuonyesha mwana yote ayatendayo yeye mwenyewe.
hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi
Hapo ndo kuna point. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mliokaa hapa mbele, nyinyi mupate kustaajabu.
atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Sasa kumbe ile kazi ya Mungu kujifunua kwa watu, kazi ile kulingana na andiko Mungu amempatia mwana. Ili kwa sababu gani? Ili nyinyi msioamini mupate kustaajabu. Inakuwaje Yesu sasa ndiyo anajifunua kwa Paulo? Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Na ruhusa hiyo Yesu ameipata kwa Mungu. Kwa hivyo vyovyote inavyobakia, anabaki Paulo kuwa mtume wa Mungu. Tuangalie ushahidi wa Qur'an. Tumemaliza ushahidi wa Biblia, tuingie katika ushahidi wa Qur'an. Nitasoma tafsiri mbili. Ya kwanza ni tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi na nyingine itakuwa tafsiri ya Sheikh Ibn Kathir. Sheikh Ibn Kathir ni tafsiri ya Kiingereza. Atasoma polepole msomaji wangu, nikitafsiri kwa uwezo atakaonijalia Mwenyezi Mungu. Tuanze tafsiri ya Sheikh Abdallah Farisi. Qur'ani sura ya 36, surati Yasin aya ya 13 mpaka aya ya 15. Haraka haraka msomaji.
Inasema, nawapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia,
Inasemaje? Sasa Qur'ani inasema kuna mji mmoja fulani, kuna wajumbe wa dini walipokwenda.
tulipowapelekea wajumbe wawili
Lafzi inakuja tulipowapelekea, na ikija tulipowapelekea ni Mwenyezi Mungu sasa anapeleka wale wajumbe wawili.
wakawakadhibisha,
Sasa walipofika katika ule mji, wale watu wa ule mji wakawakataa wale mitume.
basi tukawazidishia nguvu kwa ujumbe watatu, kwa mjumbe watatu.
Sasa akazidishiwa Mungu kwa mjumbe watatu. Asante sana msomaji.
Wakawaambia,
Asante sana msomaji. Hapo ukiangalia walitumwa wawili kwanza. Wale wawili walipokataliwa, Mwenyezi Mungu akaongeza watatu. Sheikh Abdallah Farsi katika maelezo ya kufafanua aya hakutuambia huo mji ni upi, ili tujue huu mji uliotumiwa wa majumbe watatu ni mji gani. Tukishaujua ule mji ndo tunakuja sasa katika vitabu vituambie hivi ni manabii gani wawili kwanza walitumwa katika ule mji, alafu Mungu akaongeza watatu. Sasa basi wacha tuingie katika tafsiri ya Ibn Kathir ndio ituambie huo mji ambao Sheikh Abdallah Farsi hakuuandika ni mji gani. Soma msomaji Qur'ani sura ya 36 aya ya 13 katika tafsiri ya Sheikh Ibn Kathir.
Sheikh Ibn Kathir inasema, in the report that he transmitted from
Aha. Inasemaje? Soma aya kwanza, tusije tukaambia tunasoma maneno yetu. Anza aya kwanza.
aya ya kwanza
Hiyo aya ya 13.
aya 13 inasema, and put forward to them as similitude
Inasemaje? Aha. Tulia. Na wawakee mbele mfano.
the dwellers of the town,
Endelea. Wakaaji wa mji fulani
when there came messengers to them.
walipofikiwa na mitume katika ule mji,
When we sent to them two messengers,
tulipowatumia kwanza mitume wawili,
they denied them both.
wakawakataa wote wawili.
So we reinforced them with a third.
Aha. Kwa hivyo tukawaongezea nguvu na mtume watatu. Sasa ni ile ile aya ya Sheikh Abdallah Farsi, lakini hii imesomwa kwa Kiingereza. Sasa naomba Sheikh Ibn Kathir atupatie maelezo, mji huu ulikuwa mji gani? Sasa angalia, shuka chini atuambie ni mji gani.
Inasema maelezo ya aya ya Ibn Kathir.
Inasemaje maelezo yake?
In the reports that he transmitted, In the reports that he transmitted from Ibn Abbas,
Katika ile hali ya habari Katika habari aliyoipata kutoka kwa Ibn Abbas,
Kab al-Ahbar and Wahab bin Munabih,
Kaab al-Ahbar and Wahab ibn Munabbih, hawa ni watu watatu wanaripoti.
Ibn Ishaq reported that
Sasa hawa watu watatu wanamtaja Ibn Ishaq.
it was the city of Antioch.
Kumbe ule mji uliokuwa uko pale katika Quran 36:13 ni mji wa Antiochia. It was the city of Antioch. Ni mji wa Antiochia. Sasa naomba kitu kimoja msomaji, twende kwa Katada sasa. Sahaba mwingine ambaye pia alizungumzia habari hizo hizo za huo mji. Inasemaje?
Katada bin Diama.
Sasa hao wote ni maswahaba ya Mtume wanaelezea hiyo aya. Katada naye anasema ni mji gani?
Katada bin Diama claimed that they were messengers of the Messiah.
Haleluya!
Amen.
Katada, sahaba mkubwa sana wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema wale mitume watatu kumbe they were the messengers of the Messiah.
Of the Messiah.
Walikuwa ni mitume wa Masihi Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya!
Amen.
Kumbe Yesu Kristo anao uwezo wa kutuma mitume. Hiyo ni kulingana na tafsiri ya Quran Ibn Kathir. Waliokuwa wametumwa wapi?
Peace be upon him. Sent to the people of Antioch.
Waliokuwa wametumwa Antiochia. Kumbe Ibn Kathir anatuambia kabisa wale mitume watatu walikuwa wametumwa Antiochia. Sasa ninakuja nidhihirishe hawa mitume watatu ni kina nani waliotumwa katika Antiochia. Na ukisoma mahali kokote, tafuteni mahali kokote hao mitume watatu waliotumwa Antiochia, tuone je, Paulo yumo? Ikiwa Paulo yumo, basi Qur'ani imekubali Paulo ni mtume wa Mungu, hata Waislamu wakikataa. Msomaji, Matendo 11:22, tunaanza yule wa kwanza, mtume wa kwanza aliyotumwa Antiochia ni nani?
Ndipo 11:22 Matendo inasema, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao watu wengi.
Inasemaje? Unasoma ngapi?
11:22 Matendo ya Mitume inasema, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba
Nini? Endelea. Endelea. Sasa angalia, kanisa linamtuma Barnaba.
aende hata Antiokia.
Haleluya!
Amen.
Kumbe aliyekuwa wa kwanza kwenda Antiochia kama Qur'ani inavyodai, Biblia inatuambia alikuwa Barnaba. Je, Barnaba ulikwenda peke yako Antiochia? Maana Qur'ani inasema walikwenda wawili kwanza. Je, huyu wa pili wake uliokwenda naye Barnaba ni nani? Matendo 11:25 inasemaje?
Inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba anatoka anakwenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye anaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata alipokwisha kumuona,
akatelemka akamleta Antiokia.
Antiochia. Tunaona sasa wamekamilika mitume wawili Antiochia kama inavyosema Qur'an, sio kama anavyosema Paulo, kama inavyosema Qur'an. Walitumwa wawili kwanza, wale watu wa Antiochia wakakataa, ndio Mungu sasa akaongeza watatu. Sasa jamani, Biblia, huyu watatu ni nani? Aya 27, 28 Matendo inasemaje?
11 inasema, siku hizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Kumbe manabii waliteremka kutoka Yerusalemu.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake
Aitwaye nane? Watatu. Sasa huyo ni nani?
Agabo.
Agabo. Sasa wametimia wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu watatu kulingana na Qur'an 36 aya 13 mpaka aya 15. Maelezo ya Sheikh Ibn Kathir. Mwenye masikio afanyeje msomaji?
Asikie.
Asikie. Haleluya.
Amen.
Sasa nimetoa utume wa Paulo ndani ya Biblia, nikamsimamisha utume wa Paulo kwa ushahidi wa Qur'an. Sasa nataka nifunge chapter, niteremke angalau ningoje ule wakati mzuri sana wa kumaliza huu pumbavu na sijui wandazimu na sijui nini. Niko pale ninangoja mambo kama hayo.
Msomaji, sasa wacha tuangalie, je, Paulo alikuwa na mambo yake anafanya mengine ama alikuwa akienda sambamba na Yesu Kristo?
Nipo.
Kwanza anzia Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati
Inasemaje? Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua.
Kumbe jamani, nabii wa Mungu ni yule ambaye hapingi Torati. Lakini hapa tunaambiwa ati Paulo amepinga Torati. Sasa angalia, Yesu anasema hapingi Torati. Je, wewe Paulo wapinga Torati? Rumi 3:31 tuangalie.
Rumi 3:31
Inasemaje?
inasema
Inasemaje?
Rumi 3:31, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
31 inasemaje? Basi je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo?
Hasha!
Hasha!
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Sasa Paulo yeye lengo lake kubwa ni kwamba kuithibitisha sheria. Na watu wanakataa ujumbe wa Paulo kwa sababu Paulo alimuita Yesu Kristo, ndio maana wanakataa. Paulo alimuita Yesu mwana wa Mungu, ndio maana watu wanakataa. Sasa vitu kama hivyo wakiona havilingani na imani yao, basi wanampigia kando Paulo ya kwamba ati hakuwa mtume wa Mungu. Na ninasimama hivi, nimetoa ushahidi katika Biblia, nimetoa ushahidi katika Qur'an. Sasa hivi nenda kaa pale nitegemee kiti changu vizuri ili ningoje zile kokorokakara. Mwenyezi Mungu awabariki sana mkiwa mnatafakari jambo hili. Nimebakisha dakika 3, mimi sina mambo mengi. Bwana awabariki.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi.
Amen.
Makofi. Makofi nisikie. Msomaji. Msomaji.
Naam, naam, naam.
Ayubu 34 37.
Kitabu cha Ayubu. Tuisome kidogo Ayubu, tusikize inavyosema. 34 37.
37.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi yake, apigaye makofi kati yetu
Endelea.
na kuongeza maneno yake kinyume cha Mungu.
Basi atosha. Mwalimu njoo. Makofi.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim wa ba'd. Kwa hakika ni masikitiko makubwa wakati tunaona ndugu yetu ambaye anatakiwa asimamishe mada. Mada ni Paulo. Je, Paulo alikuwa mtume? Sio kwamba Yesu alikuwa na mitume, si lengo. Mada ambayo ni ya leo, je, Paulo alikuwa ni mtume? Kama Paulo alikuwa mtume, ushahidi upatikaniwe. Lakini ndugu yetu amesema sitaenda huko. Ameingia kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yesu Mungu na kadhalika, mpaka mwisho wake,
Tafadhali mwalimu, tafadhali mwalimu, tafadhali tuweke utulivu, tafadhali tutulie, alafu tumsikize anayefundisha. Tuendelee.
naam, mpaka mwisho wake likapita neno zito sana, lakini sisi tunamsamehe. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu huwa si wa kubambanya. Unaposikia kwamba huyu ametumwa na Mwenyezi Mungu, huwa ni moja kwa moja. Hakuna maneno ya Ibn Kathiri, sijui tafsiri ya Saleh Al-Farsi, la. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Kathiri sio Mungu, Saleh Al-Farsi sio Mungu. Mungu anasema nini katika Yohana 3:34-35? Mwalimu naomba piga.
Yohana 3:34 33 34 inasema hivi: yeye aliyekubali ushuhuda wake
Inasemaje? Andiko linasema yeye aliyekubali ushuhuda wa Mwenyezi Mungu.
ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
Mungu ni kweli. Endelea.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yeye aliyetumwa na Mungu.
huyanena maneno ya Mungu.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Yeye aliyetumwa na Mungu jamanini, aseme maneno ya nani?
Maneno ya Mungu.
Sasa huyu Paulo, maana naona ndugu yangu bwana Paulo anajaribu kubambanya awe mtume. Tumuulize mwenyewe, Paulo, wewe ulizungumza maneno ya nani? Wakorinto wa pili 11, 16, 17.
Inasema, nasema tena,
Inasemaje? Sikiza kwa makini ndugu yangu Paulo. Paulo mwenyewe anasema, anarudia, nasema tena.
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Mtu asidhani ya kuwa mimi Paulo ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu.
Hivi jamanini, Mungu hutuma watu wenye sifa kama hiyo? Hili neno silitaji, japo kalitaja ndugu yangu, lakini mimi na hofu. Paulo anasema mnikubali kama
Mpumbavu
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa.
kidogo.
Maliza mwalimu.
Ninenalo
Andiko kumbuka Yohana 3:33. Yeye aliyetumwa na Mungu huyanena ya nani?
ya Mungu,
Paulo anasema ninenalo.
silineni agizo la Bwana.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Huyu asiyezungumza maneno ya Mungu aweza kuwa nabii? Aweza kuwa mtume?
Hapo sasa
Hivi tutabambanya mpaka lini? Sasa kama Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, maana mambo ni mangapi jamanini?
mawili
Kuna mke na mume, kuna giza na mchana, kuna mbingu na ardhi. Mangapi? Kuna mwangaza na giza.
na giza.
Kama Paulo si mtume wa mwangaza, ni mtume wa nini? Sasa sisi hatuseme wenyewe, tunamuuliza Paulo, Paulo, nani alikutuma wewe? Wakorinto wa pili 12 aya ya 7.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi,
Paulo mwenyewe anasema makusudi mimi Paulo nisipate kujivuna kiasi, kupita kiasi,
kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo
kwa wingi wa mafunuo hayo. Tulia mwalimu kidogo. Aya ya Qur'ani mwalimu ameanza 53:3 mpaka 4. Huyu Mtume Muhammad alikuwa amefunuliwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Mwalimu akasoma katika Yohana 5:30, mimi Yesu siwezi fanya neno mwenyewe mpaka nifunuliwe na nani?
Na Mwenyezi Mungu
Paulo anasema na yeye ame wingi wa mafunuo, naye pia amefunuli.
amefunuliwa.
Na nani kamfunulia? Maliza mwalimu.
Na kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Paulo amepewa mwiba katika mwili
mjumbe
wa nani?
wa Shetani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi jamanini hakujua? Takbiri Waislamu,
Allahu Akbar,
takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Hivi ndugu Paulo hakujua? Na wewe unayenisikiza hapo nyumbani, mambo ni hayo hayo, kwamba Paulo anadhibitisha mwenyewe kwamba yeye ni mjumbe wa. Sasa jamanini, shetani Mungu. Huyu mjumbe wa shetani alihitaji wafuasi. Paulo anasema mwenyewe katika 10 Wakorinto wa pili
12:16
12:16 inasemaje? Naomba tusikizane kwa makini, manake tunajifunza na ndugu yetu Paul pia. Nafikiri pale alipo naona akitikisa kichwa anasema kweli.
inasema hivi:
Sikiza kwa makini mwalimu, soma.
lakini na iwe hivyo,
Paulo anasema lakini na iwe hivyo nyinyi ndugu zangu.
lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea,
Mimi Paulo sikuwalemea nyinyi,
bali kwa kuwa mwerevu
bali kwa kuwa mwerevu.
naliwapata kwa hila.
Takbir. Paulo mwenyewe anasema ametumia hila ili kumpata ndugu yangu Paulo.
Biblia, mwalimu, neno hila maana yake nini?
Naam, neno hila katika maneno mazito inasema
The Bible gives us everything. Biblia inatupatia kila kitu. Lakini ndugu zetu wanafumba macho, wakifika sehemu zingine wanavaa miwani ya mbao, hawataki kuona maandiko. Soma mwalimu.
hila, hila,
Neno hila,
ujanja au udanganyifu.
ujanja au udanganyifu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ndugu wa Kristo, ndugu yangu Bwana Ndundi ambaye uko hapa katika uwanja huu na yule ambaye anatusikiza nyumbani, Paulo anasema eti ametumia hila ili wewe uwe mfuasi wake. Hivi jamanini, huyu mtume ambaye anatumia hila ili kunifata mimi yafaa? Atakuwa mtume? Kwa nini tubambanye twende kwa Ibn Kathiri, sijui twende kwa Sheikh Saleh Abdallah Al-Farsi, yani tu ili tujaribu kupata kitu ambacho hakipo. Nini kilizuia ndugu yangu kusema Bwana Biblia asema Paulo mjumbe wa shetani? Nini kilizuia? Kwa sababu ya kuvaa miwani ya mbao. Hii miwani ya mbao tutaiondoa sasa hivi na ishaondoka. Ishaondoka. Kwa hivyo hoja ambayo imesimamishwa na Mwalimu Alhaji Abdallah Ali ilikuwa je, Paulo alikuwa ni mtume? Si mwana wa Mungu, si Mungu, sio kama Yesu alikuwa na mitume wake, sio kwamba Yesu ana nguvu, la. Mada ambayo imekuwa hapa, na mimi naomba wenyekiti waheshimiwa, wakati mwingine tunataka mada ya siku iandikwe ili ndugu zangu wanapoongea wao wakiona pale wasije kutoka nje ya mada. Mada ni je, Paulo alikuwa mtume? Ushahidi ambao umetoka kwamba Paulo hakuwa mtume. Na kama ndugu zetu wana maandiko mengine ambaye yatatoka ndani ya kitabu hicho Biblia yaseme Paulo ni mtume, basi tutakuwa tushafungua mlango mwingine unaitwa contradiction in the Bible. Yaani maandiko ya mgongano ndani ya, lakini sio mada yetu. Mada yetu, je, Paulo alikuwa ni mtume? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Basi mambo ni mazuri kabisa. Karibu Mwalimu Nelson Muraithi uweze kuchukua dakika zako 10 za kusahihisha.
Asante Adam kwa kutoa hayo maneno. Kumbe Adam nafikiria wewe mwalimu mkubwa, kumbe elimu yako bwana, lakini elimu nzuri. Sasa wacha tusikize upande huu. Ndugu yetu pale kwanza msomaji, wacha tuangalie vitabu vya Paulo 10:10 Wakorintho wa kwanza, alafu tusikie Wakorintho wa pili 10:10 anzia 9. Msomaji dakika 10, twende haraka haraka.
10:9 inasema, wa pili 10:9, nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu,
Wa pili endelea. Sitaki kuwaogofya kwa nyaraka zangu, endelea.
maana wasema nyaraka zote nyaraka zake ni nzito,
Maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, tulia.
hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini.
Kwa hivyo tunaona nyaraka za Paulo ni za kuogofya, nyaraka hatari tena hodari. Kwa sababu gani? Piga Petro wa pili msomaji 13, 3, 15, 16.
Inasema 3:16 inasema vile kama katika nyaraka zake zote pia
Kama vile nyaraka zake zote
akitoa humo habari ya mambo hayo,
akitoa umu habari za mambo hayo,
katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo,
iko mambo ambayo ni vigumu kuelewa, kama ndugu yetu Handa muendelea.
na mambo hayo watu wasio na elimu,
Mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa.
wasio imara huyapotoa.
Kumbe nyaraka za Paulo mtu ambaye hana elimu hawezi kuelewa. Sasa tumwangalie Adamu ndani ya Qur'ani ana elimu, Alinjumwa 62 aya yake ya pili. Tusikie kama nje kweli Adamu anaweza elewa nyaraka za Paulo. Haya, twende pale. Msomaji soma, dakika za kimbia.
2 inasema nini?
62:2
Je, Adamu anaweza kuelewa nyaraka za Paulo?
inasema, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
wasiojua kusoma, anayetokana na wao.
wasiojua kusoma. Unaona sasa, anayetokana na wao. Kwa hivyo mtume aliletwa kwa watu wasiojua kusoma kama Adamu. Unaona sasa? Kwa hivyo Adamu hawezi kuelewa nyaraka za Paulo kwa sababu hawezi jua kufanya nini? Kusoma. Sasa tuende pale andiko alilolitoa mwenyewe. Akatoa pale 12:7. Sasa soma msomaji, alafu tuende tusikie vile alitoa hizo hoja. Wakorintho wa pili
Wakorinto wa pili 12:7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo,
inasema nini? Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba.
nalipewa mwiba katika mwili,
Sikiza Kiswahili, nalipewa mwiba
mwiba katika mwili,
katika mwili. Nalipewa mwiba katika mwili, yaani ndani ya mwili yake kuna mwiba ambaye nitawaonyesha ni mwiba gani. Endelea.
mjumbe wa Shetani
Mjumbe wa Setani ili anipige.
ili anipige.
Kwa hivyo ule mwiba Paulo ambao ako nao ni mjumbe wa nini? Wa Setani, ili ampige nani? Paulo. Kwa hivyo ndani yake Paulo alipewa mwiba wa Setani ili ufanye nini? Umpige. Mwiba ule ulikuwa ni nini? 4:15 wa Galatia. Sikiza mwiba wenyewe sasa.
4
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
4:15,
Aya, sikizeni mwiba ambao Paulo alikuwa ndani yake, mwiba wa Setani ulikuwa ukimpiga. Haya, twende
4:15 wa Galatia.
Wagalatia inasema nini?
Kuwapi basi kule kujitia heri? Maana na washuhudu kwamba kama ingaliwezekana mngaling'oa macho yenu
Maana na washuhudu kwamba kama ingewezekana mngaling'oa macho yenu mukanipa mimi.
mkanipa mimi. Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Endelea.
Hao wanashauku nanyi.
Unaona sasa? Kwa hivyo Paulo ndani yake alikuwa ana nini? Ugonjwa wa macho. Kwa hivyo Paulo alikuwa ni ugonjwa wa macho, ndiye anisema nalipewa mwiba wa Setani ili unipige. Unaona sasa? Kwa hivyo ni maandiko tu ndugu yetu pale hakuelewa. Akatoka pale akasema kwamba Paulo ni mpumbavu, ananena maneno ya nini? Ya kipumbavu. Sasa tunashangaa anakataa Paulo kwa sababu ananena maneno ya nini? Ya kipumbavu. Lakini ndugu yetu Adamu anakubali Daudi ya kuwa ni nabii wa nini? Wa Mungu, na alipewa nini? Zaburi. Sasa tuangalie Daudi ambao Waislamu na ndugu Adamu wanamwamini. Anasemaje? 69:5.
66
Aamini Paulo kwa sababu kasema maneno ya upumbavu. Sikiza mwingine hapo.
inasema Zaburi, E Mungu,
Mungu, Daudi anasema Mungu,
E Mungu, unajua upumbavu wangu.
jua unajua upumbavu wangu. Unaona sasa? Kwa hivyo Waislamu wanamkubali mpumbavu Daudi, wanamkataa mpumbavu Paulo. Unaona sasa? Sasa kwa nini manabii wa Mungu wakajiita wapumbavu? Msomaji, soma Wakorintho wa pili. Msomaji, Wakorintho wa pili 3:18 inasemaje?
Wakorinto wa pili 3:18
Kwa nini watu wa Mungu wanajiita wapumbavu? Endelea.
inasema 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana.
Inasemaje? Unasoma ngapi baba? Baba ngapi?
3:18
Kitabu gani?
wa pili Korinto 3:18
Kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Wa kwanza 1:3:18 inasemaje?
inasema mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu
Akijiona mwenye hekima miongoni mwenu hapa,
katika dunia hii, na awe mpumbavu mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
na awe mpumbavu. Unaona sasa? Ili apate kuwa nini? Mwenye hekima.
Mwenye hekima.
Kwa sababu Adamu haelewi nyaraka za Paulo ni nzito, aelewi Paulo mpumbavu. Kumbe Daudi anasema mimi ni mpumbavu ili awe mwenye nini? Hekima. Paulo anasema mimi ni mpumbavu ili awe mwenye nini? Hekima.
Lakini ndugu yetu Paulo huyu Adamu aelewi lugha ya Biblia. Unaona sasa? Alafu akatoka pale akaenda Wakorintho wa pili 13:16 akamalizia pale. Msomaji, twende pale inasema nini?
13:16. 13 wa Korinto wa pili
16.
12:16 ama 13 mwalimu.
Mwalimu alitoa mwenyewe. Sasa wacha tudhibitishe Paulo katumwa na Mungu katika Wagalatia 1 piga 15. Hiyo aya hata ikuwa na uzito vile.
Wagalatia 1, Wagalatia 1
15 haraka haraka msomaji, dakika za kimbia.
inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu,
Unaona Paulo anasema hivi, naye Mungu aliyenitenga
tangu tumboni mwa mama yangu
tangu tumboni kwa mama yangu
akaniita kwa neema yake,
akaniita kwa neema yake.
alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu,
Unaona, alipoona ni vyema kumdhihirisha mwanawe ndani, kumbe Mungu alimuita Paulo. Sikiza leo, anda muende waambie Waislamu msikitini, Paulo aliitwa na Adamu. Aya, twende.
Ili niwahubiri mataifa habari zake,
Ili ni wahubiri habari zake. Kumbe Paulo alitengwa tangu tumboni la mama yake ili ahubiri nini?
habari zake.
Injili, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kamchagua. Akasema Paulo anasema maneno ya uongo, maneno ya uongo.
Mara
Paulo, maneno yako ni uongo. 9:1 Rumi. Je, Paulo unasema uongo? Haya, twende.
9:1 Rumi
Paulo unasema uongo, twende.
nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo.
Oh, Bwana asifiwe. Nasema kweli katika nini?
Amen.
Katika Kristo.
Kristo.
Alafu pale Abdalla naye akasema Paulo Yesu aliingia kanisani, Yesu aliingia sinagogini, Yesu akaambia watu waingie kanisani. Je, wanaokaa sinagogi ni watu wa namna gani? 9:23 Yohana.
9:23 Yohana
Haraka haraka, dakika za kimbia, dakika za kimbia msomaji.
inasema, ndivyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni.
Endelea.
Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Endelea.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini?
Msomaji unasoma ngapi? Twende haraka, dakika za kimbia 22.
9:25 Yohana
Endelea.
inasema, akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Tulia. Kwa hivyo pale,
Mwalimu Muriithi, tunashukuru sana, mengine utaongezea kwa muda wa kukurukaka.
asante.
Asante sana, umetuelimisha na tunashukuru. Kwa hivyo baada ya kwamba
Bwana asifiwe. Amen.
asante sana. Tutulie. Haleluya! Haleluya! Takbir! Manake najifunza. Hatutulie sasa. Sasa tunaingia ule wakati ambao mambo ni matamu kabisa, wakati wa kukuru kakara. Tumesikia mambo mazuri sana. Tumesikia aya zimetolewa nzito na ndugu zetu Waislamu kutoka katika Biblia juu ya Paulo vile anavyosema, aya za kutisha. Tumesikia ndugu zetu wa Kristo na wao vile vile wametoa aya zao. Wakatoa aya katika Biblia, wakatoa aya katika Quran, na wao pia wakasimamisha yao, na pia katika kujibu zile aya nzito na kutoa maelezo yake zile aya nzito ambazo zimetolewa. Sasa hivi ya kwamba ili twende sawa sawa, msomaji, chukua Biblia.
Naam.
Nenda katika sura ya mwisho kabisa ya Biblia. Sura ya mwisho ya hicho kitabu Biblia.
Ufunuo wa Yohana.
Aha. Sura ya mwisho kabisa ni sura ya 22, piga aya ya 18 mpaka 19.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Naam.
Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Hebu koma hapo. Kitabu kipi?
Biblia.
Tuendelee.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Kitabu kipi?
Biblia.
Basi tukae ndani ya kitabu. Sawa sawa, upande huo tukae katika kitabu. Na maswali yatoke katika mada. Kwa maana katika kufundisha tumesikia masinagogi, misikiti, Taurati, Injili, Zaburi. Hebu tujaribu sasa tukae katika ile mada. Je, Paulo ni mtume? Na ninyi nanyi mnaosikiliza, mnaotazama, lenu ni kusikiza na kuangalia kwamba ni upande upi umeleta elimu ambayo itakufaa wewe, na uchaguzi utakuwa ni wako. Haya, aliyeanza kutoa mada alikuwa ni Abdalla, sawa? Kwa hivyo swali litaanzia upande huo, naye anayekuja kuuliza swali ni Mwalimu Dominic Mapima. Mwalimu Mapima, shika mic.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha na sisi tufungue vinywa leo. Sasa mimi nina swali na swali langu linatokana na maandiko mawili ya Qur'ani nitakayoyasoma, na baada ya maandiko hayo nitauliza swali ambalo liko ndani ya mada. Kwa hivyo tulia kimya, usikilize mpaka mwisho ndipo uelewe maana. Maana wengine huanza kelele kabla ya kusikiliza. Twende msomaji 40:78 Qur'an.
40:78
Aha. Twende kwa haraka.
inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Ndio. Aha. Aha. Naomba kwanza usimame. Qur'ani inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume wengine kabla yako wewe Muhammad. Na katika hao mitume wengine waliotumwa kabla ya Muhammad, wengine Muhammad alisimuliwa majina yao na habari zao. Ehe.
na wengine
Lakini kuna mitume wengine Muhammad hakuambiwa, hakusimuliwa.
hatukukusimulia.
Naomba usimame hapo. Naomba hilo ulishike vizuri rafiki zangu waadhiri wa Kiislamu. Baada ya hiyo hiyo twende 16:43 Qur'an.
16:43
Aha.
inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Aha. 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 Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Ehe.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Aha. Sasa Qur'ani inawaambia Waislamu kwamba kuna watu walipelekwa kuwa mitume. Sasa kama hawajui, wawaulize waliosoma kumbukumbu za vitabu vya kale. Na aya ya kwanza tumeona Qur'ani inasema ya kwamba kuna baadhi ya mitume ambao walipelekwa, Muhammad hakusimuliwa habari zao. Swali linakuja. Ndani ya Qur'ani jumla ya idadi ya mitume waliotajwa ni 25. Na Qur'ani inasema kuna mitume wengine ambao Muhammad hakusimuliwa habari zao. Ili Paulo asiwe mtume, je, munaweza kututajia orodha ya mitume wote wengine ambao Muhammad hakutajiwa habari zao na majina yao?
Basi tunarudi kwenye meza ya wahadhiri wa Kiislamu. Swali limesimama kama mna orodha ya mitume wale ambao hakusimuliwa Mtume Muhammad, ili ionekane kama Paulo hayupo pale. Sijui kama ndilo swali hili. Sawa, tuende mwalimu changu. Mwalimu changu huyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba utulivu kidogo. Ndugu yetu, rafiki yetu anauliza kwamba anaomba orodha ya mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani moja, au mitume ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani, orodha ya majina yao.
Kidogo mwalimu, kidogo mwalimu.
Sasa
Tafadhalini ndugu zetu, tafadhalini. Sisi tunataka kumsikia mwalimu azungumzavyo, hatutaki kusikia midomo yenu.
Mwalimu azungumza, nyinyi mwapiga kelele. Kama ni haleluya baadaye, takbira baadaye. Mtulie kimya, msikize mwalimu anayotoa. Endelea bwana.
Sallallahu ala Muhammad. Anaomba ndugu yetu orodha ya majina ya mitume ambao hawakutajwa ndani ya Qur'an. Na mimi nasema kama hawakutajwa ndani ya Qur'ani nitawatoa wapi? Sallallahu ala Muhammad. Kwa sababu sisi Waislamu hatuna tabia ya kuongeza maandiko ya Mungu. Kwa hiyo Paulo hapatikani katika orodha ya mitume. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, Waislamu tunasema kwamba Paulo si nani? Sasa ngojeni, kabla ya Waislamu walioko katika kiwanja hiki kusema kwamba Paulo si mtume, kuna mtu mmoja ambaye ndiye aliyewafundisha Waislamu kusema neno hilo, na mtu huyo anapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:9.
Wakorintho wa kwanza
15:9.
15:9. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:9 inasema mwalimu
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam, inasema
Anasemaje Paulo mwenyewe?
maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Tulia. Takbir.
Allahu akbar.
Rudia tena.
Maana mimi ni mdogo
Ndiyo.
katika mitume,
Paulo anasema maana mimi ni mdogo katika mitume.
nisiyestahili kuitwa mtume.
Nisiyestahili kuitwa mtume. Jamani, aliyesema Paulo si mtume wa kwanza alikuwa ni nani?
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Waislamu walijua Paulo si mtume kwa kuambiwa na nani? Sasa
Tuimalize.
sallallahu ala Muhammad. Kwa sababu gani Paulo si mtume? Kwa sababu gani Paulo si mtume? Kwa sababu Yeremia 14:14 inasemaje?
Tumalize hii mwalimu. Tumalize hii. Kwa sababu
Yeremia 14:14.
Yeremia 14:14 inasema katika kitabu cha Biblia, ndipo Bwana akaniambia,
Sikiliza Mungu anasemaje? Ndiyo.
ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Hao kina Paulo.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Kwa sababu gani?
Mimi sikuwatuma
Mimi sikuwatuma.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Unaona? Tulia. Kwa hiyo akiwapo mtume ni lazima atumwe na nani?
Na Mungu.
Sasa swali linakuja kwenye meza. Je, kama Paulo ni mtume, sallallahu ala Muhammad, kama Paulo ni mtume, wapi sasa Mungu anamtuma Paulo?
Aya, basi huyo ni mwalimu Changu. Umemaliza?
Bado kidogo kulikuwa na kelele.
Okay, basi wacha tutulize wananchi.
Narudia tena.
Haya, kuna kelele sana, tafadhali tutulie. Kuna watu ambao wamekuja kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuwasikilize walimu tafadhali. Twende.
Mimi nauliza swali. Mungu anasema manabii hao. Mungu anasema manabii hao sikuwatuma wala sikusema nao, wanatabiri uongo juu ya jina langu. Sasa ili Paulo awe mtume, wapi Mungu alimtuma Paulo?
Basi swali limeulizwa kwanza upande wa Wakristo na meza ya Waislamu ikajibu, sijui kama wameridhika, alafu nao wakaweka swali. Kwa hivyo tunamsimamisha Mwalimu Mapima, Dominic Mapima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo, naomba tutulie pamoja na Waislamu. Rafiki zetu hawa walioko pale Waislamu leo wanakuwa ubao kwa ajili ya kutufundisha sote hapa. Sasa hawa ndio ubao, sisi ndio chaki na walimu tunaandika pale. Sasa naomba nirudi tena katika swali langu la msingi ambalo halijajibiwa. Bwana asifiwe. Na juu ya kujibiwa, tunachoshukuru ni kwamba tunamshukuru sana Bwana Changu kwa kuutangazia huu umma leo ya kwamba ndani ya maandiko ya Qur'ani haijajitosheleza kuandika mambo yote ya mitume wa zamani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Qur'ani haijajitosheleza, tunawaasa rafiki zetu wasiparamie kuchambua chambua mitume ya Mwenyezi Mungu wakati maandiko wanayoyategemea Qur'ani hayana maelezo yanayotosheleza. Waje kwa walimu tuwafundishe. Sasa leo tunasimama hapa kwa ujasiri, maana ni walimu, kwa sababu wale kitabu chao hakina utoshelevu wa mambo. Bwana asifiwe sana. Sasa acha walimu tuwaweke sawa. Kabla sijakwenda popote, naomba nimrekebishe rafiki yangu msomaji. Mambo ya kuongeza ongeza maandiko. Alikuwa anasoma andiko fulani hapa, akasema habari ya manabii wanaotabiri uongo, alafu akaandika kina Paulo. Nikimwambia alisome upya hilo andiko, hilo neno hakuna. Sasa huko ndio kutapatapa kwenyewe huko. Hatutaki kuongeza maandiko. Alafu naomba niende haraka sana. Yesu aliwahi kutamka jambo moja, 13:13 Mathayo. Soma msomaji.
13:13 Mathayo
Nenda haraka, dakika zinaisha hizo.
inasema,
Aha.
kwa sababu hii inasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
kwa sababu wakitazama hawaoni,
na wakisikia hawasikii,
hata tukieleza wewe wakisikia hawasikii. Naomba utulie hapo hapo, inatosha hapo.
wala.
Bwana asifiwe. Sasa mimi nasema nao kwa mifano. Rafiki yangu Bwana Changu aliposimama akasema ya kwamba Paulo yeye si mtume, eti kwa sababu alisema ndani ya andiko la Biblia ya kwamba mimi ni mdogo katika mitume kwa kuwa sistahili kuitwa mtume. Andiko lenyewe tu alilolitoa linathibitisha utume wa Paulo, maana Paulo anasema mimi ni mdogo katika nani? Mitume. Asante sana Bwana Changu kwa kuendelea kuuthibitishia umma huu ya kwamba Paulo ni mtume. Mwenyezi Mungu akubariki sana Changu. Baada ya hilo, naomba niseme, niangalie hii kauli ya Paulo ya kusema mimi ni mdogo katika mitume. Yeye ni mtume lakini anasema mimi ni mdogo. Kauli hiyo kwa sababu Yesu alisema anasema nao kwa mifano, naomba nikuambie hata Muhammad aliitumia hiyo kauli na kupeleka kidogo kwenye mfano, maana tunaruhusiwa na maandiko kutoa mifano. 46:9 Quran. Twende haraka hapo. 9 Quran.
46:9 inasema, sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Aha. Muhammad naye anasema mimi si kiroja mpya katika mitume. Ehe.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Aha. Tena anasema mimi sijui nitakachofanywa
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala wale wanaomfuata watakavyofanywa hajui. Ehe. Twende.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu,
Endelea. Ehe. Muhammad anasema na sikuwa mie lolote. Bwana asifiwe.
ila mwonyaji tu.
Sasa eti jamani, mtu anayesema sikuwa mie lolote na mtu anayesema mimi ni mdogo, nani amesema neno ambalo ni baya? Sasa huo hapo si nje ya mada. Huo ulikuwa ni mfano tu wa kuwasaidia wanafunzi wetu hapa ambao wamekuja ili tuwafundishe. Sasa mimi naomba kwa sababu swali la kwanza wamekiri ya kwamba Qur'ani haina majibu ya hao mitume wengine. Sasa naomba nimbadilishie swali kwa kuwahurumia. Sasa naomba utoe andiko ndani ya Biblia, andiko linalosema Paulo si mtume wa Mungu. Toa hiyo sasa.
Naona upande ule ni mwalimu Changu. Jemeni, tujaribu kuwa watulivu, maana mambo hapa juu ya jukwaa si rahisi kama mnavyodhani. Tuwapatie walimu nafasi yao. Usikilize, ukisikia kwamba upande wa Uislamu wamesema sawa, tukimaliza mjadala uende huko utasilimu. Ukiona kwamba upande wa Wakristo wamesema kisawasawa, ukimaliza kanisa ndo lile, we uje upande ule wachungaji watakushughulikia. Twende mwalimu Changu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitarudia maneno kwa ufupi sana kusema kwamba maneno yote ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwatuma manabii 125,000 na wale walioandikwa ndani ya Qur'ani ni 25 peke yake. Kwa hiyo kama Yeremia hawamo na wengineo hawamo, na sisi hatuwezi kuongeza maandiko ambayo hayajaandikwa, ila tu tunafahamishwa kwamba yule ambaye kwamba si mtume, maandiko yanatufahamisha. Sasa yule ndugu yangu anataka mimi nitoe andiko ambalo hamna, nitakuwa nimeongeza na ni makosa. Na nasema, na mwenyekiti amesema tuingie katika maandiko peke yake. Sasa angalia, kwa kukwepa swali, mimi nimetoa swali nikasema hivi, ambalo aliposimama hakulijibu. Ili awe mtume yoyote lazima ametumwa na Mungu. Sisi ukituuliza wapi Yesu alitumwa na Mungu tutatoa. Wapi Muhammad alitumwa na Mungu tutatoa. Wapi Musa alitumwa na Mungu tutatoa. Katika mitume walioandikwa ima ndani ya Qur'an au ndani ya Biblia, wawe wametumwa na Mungu kwa maandiko. Sasa swali nikamuuliza, kama Paulo ni mtume wa Mungu, wapi Mungu alipomtumiliza? Hilo ndilo swali, wapi Mungu anamtuma Paulo?
Hapa kumedinda. Nakwambia mambo, watazamaji, wasikilizaji, mambo ni magumu. Umemaliza Changu? Mambo ni magumu kwa sababu hapa mwalimu Changu amesimama na amesema haki. Na pia amesema ya kwamba kulitumwa mitume 124,000. Okay, hiyo pengine kuna hiyo aya hakuitoa, lakini iko tutakuja kuijua baadaye. Lakini sasa swali la hawa wa Kristo ni kwamba je, aya itolewe ya kwamba Paulo si mtume? Naye swali la meza hii nalo kwa upande, swali la meza ya Waislamu kwa Wakristo, aya itolewe Paulo ni mtume. Sasa pale tumeingia grand coalition, yani 50-50 pale sasa. Sasa hapo ndio kisungumkuti. Haya basi, Yohana Omari. Haya mwalimu Yohana.
Naam, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, hawa mabwana ni watu wa kuwaonea huruma. Yaani kulingana na fundisho lilikuwa limefundishwa na walimu wamesimama hapa wamejibu, nasema wa watu ni kuweza kuwaonea huruma. Na ndio maana tunasema tunawalenga wananchi, tunawalenga nyinyi, ambapo unapoona ukweli basi moyo wako usifanye mgumu. Pana mahema hapo nyuma yetu, fika hapo na hutahudumiwa. Bwana asifiwe. Sasa katika hilo rafiki yetu sisi tumeweza kusimamisha swali. Tunataka andiko. Wapi andiko Mungu anasema Paulo si mtume? Tukataka hilo andiko. Yule bwana akaketi akasemaje? Akasema, bwana, Korani haijataja. Sasa kama haijataja, wewe umejuaje kuwa si mtume? Ndio maana nasema mabwana ni wa kuonea huruma hawa. Bwana asifiwe. Na rafiki yangu pale nyumbani, ambapo unapotazama filamu hii, unapotazama DVD hii, ni jinsi ya kuweza kujifunza kuwa hawa mabwana hawana hoja na hawawezi kukataa utume wa Paulo. Bwana asifiwe. Sasa wanataka andiko. Wanataka andiko. Andiko gani Paulo ametumwa na Mungu?
Galatia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Galatia 1:1 hadi 3.
Galatia 1
Soma taratibu mwinjilisti, taratibu lakini kwa uhakika. Naam, kwa sababu ndio.
inasema 1:1 Galatia.
Naam.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu,
Paulo kwanza si mtume wa wanadamu.
wala katumwa na mwanadamu.
Twende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia tena msomaji.
Inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu,
Inasemaje? Paulo mtume. Kwanza anafafanua, anasema si mtume wa wanadamu. Sasa kwa nini anasema si mtume wa wanadamu? Endelea.
wala katumwa na mwanadamu,
Wala hakutumwa na wanadamu. Twende.
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Naam. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ostadhi changu umetaka andiko, andiko limebainishwa bayana. Sasa kama limebainishwa bayana katika Wakorinto 1:1, tena anasema wala hakutumwa na mwanadamu wala hakutumwa na mwingine bali na Yesu Kristo na Mungu Baba. Sasa tunataka andiko ima ndani ya Qur'ani, ima ndani ya hadithi, ima ndani ya Biblia liseme Paulo si mtume. Bwana asifiwe, mbarikiwe.
Tunarudi kwa meza ya wahadhiri wa Kiislamu, Mwalimu Changu.
Sallallahu ala Muhammad. Aya. Kwanza anajibu swali, anataka andiko Paulo si mtume, 15:9 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:9 inasema,
Alafu naomba mnyamaze msikilize aya hiyo. Kama hiyo aya nimeandika mimi au aya hiyo ipo kabla ya kuzaliwa watu wote hapa katika showground. Soma.
maana mimi ni mdogo katika mitume,
Anasema yeye mwenyewe Paulo, maana mimi ni mdogo katika mitume. Endelea.
nisiyestahili kuitwa mtume.
Mwenyekiti, kuna fujo, atulize kidogo, kila mtu asikie aya.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Haleluya! Makofi. Tulieni kimya tusikize walimu hapa. Tafadhalini. Mara nyingi hii mihadhara yetu inachafuka kulingana na nyinyi wenzetu. Wakati nikienda msikitini, kuna bwana mmoja ameniita kule kando, akanambia, bwana, sema na hao watu wanatulia fujo kule nyuma, wanatulia kelele, hatuwezi kusikia. Sasa kwa hivyo ningeomba mtulie, msikilize somo linavyosomwa mpaka muelewe. Ikiwa umekubali kuingia Ukristo, uende ukabatizwe. Ikiwa unakubali kuingia Uislamu, uje huku, lakini kelele hatutaki. Wale wasiotaka kusikia hayo maneno, fadhali uende nyumbani. Wale watakao kusikia wabaki hapa.
Haya, tunarudia andiko, alafu naomba kila mmoja asikilize, kwa sababu wale mabwana wanaomba aya.
Endelea mwalimu.
Wapi aya? Paulo si mtume. Sasa hiyo inakuja.
Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Tulia. Paulo mwenyewe anasema nisiyestahili kuitwa mtume. Sasa jamani, maana ya kutostahili nini? Nisiyefaa kuitwa nani? Anayesema maneno hayo nani? Jamani, aya amepata hajapata? Ndio mimi nasema kama yeye hafai kuitwa mtume, angalia sasa, kuna aya moja ilikuwa imetangulizwa kutolewa, 12 aya ya 7 wa Korintho wa pili. Isome hiyo.
Wakorintho wa pili 12:7.
12:7 wa Korintho wa pili inasema hatari, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Paulo anasema kwa sababu ili asijivune kupita kiasi,
kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shaitani.
ili tulia. Anasema mjumbe wa shetani. Mjumbe kwa lugha nyingine nani? Umeona hiyo? Sasa anasema mjumbe wa shetani. Na kama ni mjumbe wa shetani, Mungu hawatumi wajumbe kwa mashetani. Ndio nasema hivi, Yeremia 14:14, Mungu anasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikusema nao wala mimi sikuwatuma. Wao wameomba aya, nitoe wapi Paulo si mtume? Nikatoa aya, Paulo anasema mimi sistahili kuitwa mtume. Mimi nimewaitisha aya wapi Mungu alipomtuma Paulo? Mbona hawajatoa? Awe ni Mungu, awe ni Yesu, yoyote kati yao wawili, mmoja wapo mtoe aya moja peke yake, sio mbili. Moja, Yesu anamtuma Paulo au Mungu anamtuma Paulo? Toeni hiyo aya.
Aya, basi tunazidi kuomba utulivu. Ni wangapi ambao wanasema kesho tutakuwa tena hapa? Okay, kama mwataka tuendelee na mhadhara, tuwe watulivu na yani tupige takbir alafu tupige haleluya, lakini tusifanye fujo fujo hivi Ndipo turuhusiwe kuendelea. Sasa mambo yako hivi. Swali lilikuwa toa aya huku Paulo si mtume, na huku toa aya Paulo ni mtume. Huku kukatolewa aya Paulo ni mtume, na huku tena kukatolewa aya Paulo ni mdogo miongoni mwa mitume, tena asiyestahili kuwa mtume. Sasa tushikilie kuendelea hapo ili tusoge mbele, tusirudi nyuma tena. Haya, twende Yohana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, tunaendelea kumshukuru Ustadhi Changu kufahamisha umma kuwa Paulo ni mdogo katika mitume. Ina maana hakutoa andiko kuwa si mtume, bali anakubali ni mdogo katika mitume. Bwana asifiwe. Naam, basi hebu naomba mwenyekiti tuliza hizi kelele, nami nina haki ya kulalamika sasa.
Hebu jameni, wenzetu tuwaomba sana, tupeni masikio, msipige kelele. Mliona juzi siku ile nyingine hatukuwa na mhadhara. Tafadhali tuelewane, tusaidiane. Najua mambo ni matamu, najua hamna ubaya, yani mambo yamewazidi kwa utamu. Kwa hivyo tafadhalini tumpe mwalimu masikio, tuna dakika chache tu alafu tufunge.
Naam, narudia tena, leo hii mimi nikisema ni mdogo katika wahadhiri, ina maana inakuwa sio mhadhiri. Huu ni ufahamu, ni ufahamu wa kuelewa hata Kiswahili. Ninaposema mimi ni mdogo katika walimu, ndio maana hata shuleni kuna mwalimu mkuu, kuna walimu wa darasa. Kwa hiyo wale pia hatuwezi tukasema sio walimu, ni walimu vile vile, lakini ni walimu wadogo. Mwalimu wa darasa wako pia walimu wakuu. Kwa hiyo ni wazi Paulo aliposema kuwa mimi ni mdogo katika mitume, hakumfanyi yeye asiweze kuwa mtume, bali ni kuelewa tu Kiswahili. Na kwa sababu ni kuelewa tu Kiswahili, sisi tunalenga watu wanaoangalia mambo haya yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Hilo la kwanza. Alafu la pili, rafiki yangu Ustadhi Changu akazungumza kuwa Paulo ni mtume wa mashetani, ili simzulie amelinena. Na kwa sababu ni mtume wa mashetani, basi hawezi tena akawa ni mtume wa Mungu au ni mtume wa Kristo, kwa sababu ni mtume wa shetani. Hili wazo aliloleta ni zuri, lakini kwa sababu tunaposoma kitabu cha Mathayo anasema aliweza kunena nasi kwa mifano. Sasa nami naomba kunena kwa mifano, naomba tuangalie Qur'ani yasemaje kuhusu jambo hili. Soma Qur'ani 46:29 na fafanuzi yake ya Sheikh Abdul Said Farasi inasemaje hapo? Naam, tuangalie Tuangalie kama Paulo ni mtume wa shetani.
46.
Basi je, kama ni mtume wa shetani hawezi kuwa wa Mungu? Hebu tusome hapo
40 na ngapi?
46:29 Qur'an.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an.
Naam. Naam. Kumbe Muhammadi ameletewa kundi la majini. Ameletewa kundi la majini. Sasa anashangaa, anamkataa Paulo eti kwa sababu ni kwa shetani. Sasa huyu aliletewa majini, vipi umkubali wa majini umkatae wa shetani? Sasa je, hawa mashetani na majini ni wawili ama ni yule yule? Fafanuzi yake.
Inasema, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Ndio.
Tunayakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine akitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu.
Ndio. Basi natosha. Kwa hiyo ni wazi inaonekana kumbe Muhammadi amekaa anafundisha majini, amekaa anafundisha mashetani. Sasa vipi umkubali Muhammadi anafundisha mashetani, umkatae Paulo amefundishwa na shetani? Vipi ukataa hilo? Na tunaposema majini ndiyo hayo hayo mashetani. Kwa mfano soma 18:50. 18:50 Qur'ani kulithibitisha hilo. Naam, soma hilo afu tugonge swali. 18:50.
18:50 nasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Naam. Naam. Twende. Twende.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Isipokuwa Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Kwa hiyo Muhammad anafundisha Ibilisi, unakubali. Paulo anasema na shetani, unakataa. Vipi shekhe? Bwana asifiwe. Tia akilini hilo. Sasa swali letu liko pale pale. Swali letu liko pale pale. Tunapothibitisha utume wa Paulo, hebu soma Wakorinto wa kwanza tena sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili. Wakorinto wa kwanza 1:1-2. Hapo uchomoki changu.
Wakorinto wa kwanza 1:1-2.
1:1 hadi 2. Ndio.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu, na changu akasema nataka aya, aidha atumwe na Yesu au atumwe na Mungu. Ndio kauli yake ya mwisho. Rudia tena msomaji.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Paulo. Naam. Bwana asifiwe. Swali linakuja, aya gani aidha ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia au vitabu vya hadithi iseme Paulo si mtume? Bwana asifiwe. Asante sana.
Aya, mwalimu Changu, dakika za yoyoma, angalia saa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mimi nimetoa aya, sijatoa. Nimetoa aya. Paulo anasema mwenyewe, mimi sistahili kuitwa nani? Mbona yeye hajatoa aya? Mungu mwenyewe anamwambia Paulo, wewe sasa ni mtume. Ama Yesu anamwambia wewe Paulo sasa ni mtume. Anatoa andiko, waandishi wanasema Paulo aliyeitwa mtume aliitwa na nani? Ni nani aliyempa Paulo utume? Sasa tulieni Waislamu, Waislamu tulieni. Paulo Ndundi alipokuja pale, wakati anatoa mada, alitoa mada akasema Paulo alipawa utume akiwa njiani akienda Dameski. Nuru ikamwangaza kote kote, akasikia sauti ikimuita. Alipoitika akaambiwa, ni mimi Bwana Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo Paulo Ndundi akasema Paulo alipata utume kwa kusikia sauti ya Bwana Yesu akiwa njiani kuelekea Dameski.
Kwa hiyo hapo ndipo wanapodai kwamba Paulo alipawa utume, lakini Yesu anakataa. Anakataa, anasema hilo silo. 12:18 Mathayo.
Inasema, tazama,
Sallallahu ala Muhammad.
tazama mtumishi wangu niliyemteua,
Mungu anasema sasa, maneno ya Mungu anasema juu ya Yesu. Mungu mwenyewe, si mwandishi mwenye kuongea, ni Mungu mwenyewe anaongea. Anasema tazama mtumishi wangu. Endelea.
mtumishi wangu niliyemteua,
Mungu anasema niliyemteua, yani anasema niliyemchagua, yani Mungu amemchagua Yesu. Endelea.
mpendwa wangu,
Tena kumbe Mungu anampenda Yesu. Ehe.
moyo wangu uliyependezwa naye.
Endelea.
Nitatia roho yangu juu yake,
Yani nitatuma Jibrili kwake. Ehe.
naye atawatangazia mataifa hukumu.
Naye atawatangazia mataifa hukumu.
Hatateta
Jambo la kwanza Mungu anasema Yesu hatateta. Mbili,
wala hatapaza sauti yake,
wala sauti yake hatoipaaza kama Bwana changu. Endelea.
wala mtu hatasikia sauti yake njiani.
Kama Paulo njiani.
Takbir!
Kwa hiyo Mungu anasema hakuna mtu atakayesikia sauti ya Yesu njiani. Paulo anasema nilisikia sauti ya Yesu njiani. Kati ya Mungu na Paulo anayesema kweli nani? Kama ni kweli ni Paulo, wapi Mungu alipomtuma Paulo? Swali letu halikujibiwa, na kila wanaposimama wao hawajibu swali.
Liko pale pale. Aya, mna dakika moja tu. Dakika moja tu na okay, Paulo. Paulo dakika moja tu.
Tena utoe andiko Mungu anamtuma Paulo peke yake. Kama hakuna takbir.
Changu tulia. Mwalimu Mapima dakika moja moja tafadhali.
Haya msomaji, Matendo 9 aya ya 10, twende pale.
Matendo 9:10
Maana nashukuru kwa sababu rafiki yangu alirudi kwenye kitabu cha Matendo wakati Paulo akichaguliwa na Kristo. Twende Matendo 9:10, twende haraka.
inasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Aha. Ndio.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Aha. Ndio.
Akasema, mimi hapa.
Aha.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso.
Ndio. Ndio. Sasa huyu Anania aliambiwa aende katika njia itwayo Nyofu akamuulize mtu anaitwa Sauli. Je, huyo Sauli Mungu alisemaje kuhusu habari zake? Nenda mstari wa 15 tutakumalizia hapo.
15 inasema, lakini Bwana akamwambia,
Aha. Sasa Bwana anamwambia Anania, ehe, nenda tu kwa huyo Paulo, ehe, kwa sababu huyo Paulo
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
ni chombo kiteule kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyu anasema wapi haya? Mungu anamchagua Paulo. Mungu mwenyewe anasema nenda tu, huyo Paulo ni chombo kiteule kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ushahidi kwamba Paulo sio mtume hawajatoa, na mada inamalizika kwa msimamo kwamba Paulo ni mtume wa Mungu. Mungu awabariki.
Tafadhali, tafadhali tutaendelea mpaka usiku. Hebu niseme hivi, changu keti bwana. Changu keti. Tafadhali, tunashukuru walimu, mmetoa elimu. Aya mmezitoa kwa uzuri, aya mmezitoa kwa uzuri, wasikilizaji wamesikia. Kila mtu atapata nafasi ya kupata uamuzi wake yeye mwenyewe. Akitaka kuingia msikitini, kwa maana Paulo si mtume, ataingia. Akitaka kuingia kanisani, kwa maana Paulo ni mtume, ataingia. Tunawashukuruni sana. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu awajalie mnapoondoka, mnapoenda, awe pamoja nanyi, awalinde, awahifadhi, na tena kesho awajalie tuweze kuwa pamoja tena, ni siku nyingine mpya na katika mada nyingine mpya. Amin. Mungu awajalie.